Mnavyoona wote kwamba Mheshimiwa Rais amechukua uamuzi kwamba kutakuwa hakuna lockdown. Mimi kama mfanyabiashara na mwekezaji na ninaendesha viwanda pamoja na biashara hiyo, mimi naunga mkono 100%. Kama kungekuwa na 100 kwa 200 ningeunga mkono na lile. Kwa nini? Kwa sababu janga ya corona au ugonjwa wa corona, tujiulize kitu kimoja. Je, ina kinga au haina kinga? Sasa kama jibu haina kinga ni kitu kingine, lakini kama ina kinga, tatizo liko wapi? Kwa mfano wote umeshuhudia na umepita katika mashini ile ambayo tumepuliziwa dawa. Siku za nyuma zilikuwa hazipo, lakini sasa zile dawa inaua virusi. Na Tanzania tunaweza tukafanya kazi vizuri tu bila matatizo. Lakini Mheshimiwa Rais anapochukua hatua kama hii, serikalini kuna mapato ambaye serikali ina deni za kulipa nje. Mkuu wetu wa wilaya hapa anaweza akasema kwamba okay, sitalipwa, nitakuwa mzalendo, nitafanya kazi bila mshahara miezi mingapi? Familia yake itakula nini? Au wengine watakula nini? Mapolisi, jeshi ya polisi, jeshi ya wananchi, matumizi ya serikali, lazima kazi tuyafanye. Tukifanya matumizi bila kukusanya, tutakuja kuimba wote kwa pamoja, mkulima kala mbegu. Sasa tunaomba tusifike pale, tufanye kazi. Kulikuwa na janga la ukimwi ilitokewa. Ukimwi ina kinga au haina? Inayo. Watu wangapi walikufa? Na waliokufa ni nani? Wale ambao hawakutumia kinga. Waliotumia kinga na wameendelea kutumia kinga hadi leo ipo. Sasa malaria. Malaria inaua zaidi kuliko corona, lakini tumeweza kukomesha hiyo. Kwa hii kitu inapita njia, lakini katika maamuzi magumu ambaye Mheshimiwa Rais ameyachukulia ni pamoja na hiyo kuto kutuletea lockdown. Hebu Watanzania wenzangu, tujaribu kufocus. Tujaribu kufocus. Kuna Mtanzania ambaye anawakilishwa na rais na kuongozwa na rais anayekanga na kuuza chipsi mayai. Mtu kama huyu umemfungia ndani, anategemea yeye afanye biashara hiyo aweze kula na familia yake. Huyu mtu ataenda wapi? Kuna mtu ambaye anashona viatu na hii kazi inampa kipato chake cha kila siku. Mtu kama huyu ataenda wapi? Kuna mtu anauza tangawizi na kahawa, anazunguka na birika yake ili aweze kupata kitu chochote na aweze kupeleka nyumbani akala na familia yake. Mtu kama huyu ataenda wapi? Kuna madereva ambayo fani yao ya kuendesha magari wanategemea kwamba wao wakiendesha gari, wakipiga safari, wakipata posho, na huu posho ndio watafikisha familia yao. Na sisi wengine sisi tumekunywa maji ya bendera, kwa hiyo ni bora tufunguke tu tuzungumze. Maadui wetu ni watatu: ujinga, maskini na maradhi. Wote tunajua kwamba serikali ya awamu ya tano ilivyo invest au kujiwekeza kwa Watanzania wetu, wote tunaona, ni sio vipofu sisi, tuna akili zetu tunaziona. Hivi hawa wawakilishi leo wanakimbia. Sasa je, hebu chukulia mfano kwamba mpinzani angekuwa Ikulu na angekimbia, ingekuwaje? Nchi ingeenda wapi? Bungeni mtu unakimbia. Sasa ungekuwa Ikulu ungekimbia, ungeenda wapi? Alafu baadaye unaanza kusema oh, Mheshimiwa Rais sijui yuko Chato, sijui yuko. Go to the MP house, talk for the solution. So unaenda kuongea pumba. Ongea solution. Ongea vitu ambazo ni ubunifu kwamba tutakabiliana namna gani na janga hilo.
Sio unaenda unalaumu takwimu, sijui hiyo, sijui nini hiyo. Hivi kuna janga ina tetemeko ikija huwa tunapigiwa hodi kwamba kuna tetemeko inakuja. Na hili janga ilitutumia email kwamba tarehe fulani au fulani tutakuja kugonga hodi kwenu nchini. Limekuja, hakuna mtu ambaye amejiandaa. Kila mmoja amekuta kwamba okay, sasa ni leo ndio siku yenyewe, tufuate mwongozo wa serikali. Hebu tujaribu kuangalia hayo yote haya. Mpinzani ambaye alipata bahati mbaya hapa katika wilaya yako, mkuu wa wilaya hapa hapa Dodoma, alipelekwa wapi? Katika hospitali yetu ya General. Sasa kama serikali ingeamua kuchukua nafasi ya kwao au kutumia madaraka hovyo na kumtandika risasi yule mtu, je, katika hospitali yetu sisi tungemhudumia? Huduma ya awali alikuja kupata wapi? Huko anaweza akazungumza sijui amefanyiwa operation sijui 100 au 80 au ngapi, lakini awe mkweli kama Mkristo au Muislamu, azungumze kwamba huu huduma ya kwanza alikuja kupatia wapi na chini ya serikali ya nani na chini ya uongozi wa nani. Tungetaka kummaliza hapa kwetu nyumbani, si tungemaliza tu. Bahati mbaya marehemu kaondoka, lakini mbona haikuwa hivyo? Indeed, kwa taarifa zangu za haraka haraka navyokumbuka kwamba katibu mwenyewe ya wizara nadhani ndio alivaa gloves aliingia kufanya hiyo upasuaji kama sijakosea. Kwa hiyo nadhani wote hayo tulishuhudia. Kwa hiyo vitu vingine mtu basi unapinga tu, unapinga tu, unapinga tu. Oh, rais kwa nini yuko Chato? Hivi Chato ndio imekuwa Washington? Chato iko wapi? Siko Tanzania bwana. Wewe badala kumpongeza Mheshimiwa Rais, hajaenda nchi yoyote ya Ulaya mpaka leo, miaka 5 zinamalizika kwa uzalendo wake, amekaa hapa na shughuli zote, na wote wamedhibitiwa kuto kuenda kufanya conference sijui nini huko nje walivyozoea siku za awali, ili nini Watanzania waweze kupata unafuu na fedha hizo ambazo zilikuwa zinatumika kwa njia ya ubatilifu, lakini leo yanatumika kwa njia ambayo imebarikiwa. Kwa kweli, kwa hilo tutakuwa tumemwonea Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye pia ana familia, yeye pia ana mama, yeye pia ana ndugu zake, yeye pia ana dini, yeye pia kuna sehemu anatokea, yeye pia ana haki. Mheshimiwa, juzi tumempoteza mheshimiwa ambaye amefariki dunia, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria. Wewe mtu ana majonzi, amempoteza waziri wake, badala kumwambia pole kwamba chama chenu kimepata kipigo, mtu nyeti kafariki, badala kumtembelea Mheshimiwa Rais na kumhakikishia tuko na wewe kiongozi mkuu wa nchi, tumempoteza mtu mahiri, badala yake unaingia katika vyombo za habari, unaanza kumtukana, unaanza kumsema hovyo. Basi angalau ungesubiri basi siku chache zipite, angalau mtu apoe na ule msiba. Lakini papo hapo mimi kwa kweli hawa watu nimewashangaa sana sana sana, nimewashangaa. Kwa hiyo mimi naona ujumbe ambao nimezungumza mheshimiwa imekuwa sent and delivered. Na niwasihi sana wafanyabiashara kwamba wawe waaminifu, wawe waaminifu, wawe waadilifu, wafuate utaratibu ambazo imepangwa na serikali. Jamani, kama mmezoea awamu zilizopita, hebu badilikeni. Hata mimi mwenyewe nimebadilika. Nimebadilika. Inatakiwa uende na system inavyokwenda. Ukienda tofauti na system utakuja kupata matatizo. Unapouza mali, toa risiti. Unaponunua mali, chukua risiti. Angalia bei unayouza. Madukani kwenu wanaingia watu aina mbalimbali. Wanaweza kaingia watu ambao ni watu wa usalama, wanaweza kaingia watu ambao wanaweza kapata taarifa. Sasa kwa nini wafanyabiashara mnatafuta matatizo?
Mbona markup ipo, margin ipo, bei elekezi ipo na faida ipo. Wekeni faida kidogo, fanyeni biashara vizuri, pigeni hatua kwa ujumla, na mupate mafanikio. Huu ndio usalamu ambayo nini. Na mheshimiwa, uhaba huu wa sukari nadhani bado ni mwezi mmoja tu. Huu mwezi wa 6, tumeshaingia mwezi wa 5, siku zinahesabika. Zilizobakia ni siku kama 28 tu. Tukiingia mwezi wa 6, viwanda zetu zinaanza. Kwa hiyo na viwanda zikianza na bei itashuka. Bei itashuka. Kwa hivyo wafanyabiashara wakishikilia mzigo watakuja kustukia kwamba wamenunua sasa kwa bei ya juu wakati sukari iko ya bei ya chini. Kwa hivyo mimi nasihi kwamba wachukue na kuuza, ndio unafuu na usalama wao. Nashukuru, asante.